Umelizungumziaje hili?
Bismillahi rahmani rahim. Istimalu zaiti sha'ri au mawad ilaji sha'ri katazyini alhukmu ala hasabi naui tilka almaddati almustakhdama. Ama jawabu kuhusu hili la kutia nywele dawa, swala hili la kutia nywele dawa hukumu yake ni kwa mujibu wa aina ya kilichotumika kutengenezea katika hayo mafuta ya kutengeneza hizo nywele au kuzipambia. Fakullu maddatin muharramatin shar'an yahrumu ittikhadhuha wasilatan litazayyuni biha, kila ambacho kimetengenezewa kikiwa kina asili ya uharamu, basi inaharamika pia kutumia katika maswala ya mapambo. Mithalu dhalika kazaiti lkhinziri mathalan, kama vile kutumia mafuta ya nguruwe mathalan kutengenezea kitu cha kupambia nywele za mwanamke mathalan, hiyo ni haram. Wa kullu ma thabata fihi dhararu ala linsani fa innahu la yajuzu tazayyunu bihi, na kila ambacho kimethibiti kuwa kina madhara kwa binadamu basi pia kinaharamika kujipambia kitu hicho, lianna dharara madfu'un fi sharia, kwa sababu madhara katika sheria yanatakiwa kuondoshwa na si kuyaleta. Kwa hivyo hiyo ndo asili ya hukumu ilivyo. Na vile vile kikiwa kile kitu inapelekea kubadilisha yale maumbile ya asili ya zile nywele kutoka katika nywele za kawaida katika nywele za aina nyingine kabisa ambazo si asili yake, pia hiyo haijuzu. Wallahu.